Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumerejea kukupatia stori mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi. E bwana, familia ya Mama Diamond inazidi kupata burudani, inazidi kula raha.
Wanazidi kuonyesha jeuri ya pesa.
Yeah. Wanasema wenye wivu wajinyonge.
Wenye wivu wajinyonge bana, hatari sana. Kwa tunakuwa watazamaji sisi ambao hatuna pesa, tunaumia roho, lakini tutafanyeje?
Unajua kwamba
Ndio hivyo, acha movie iendelee, wanasema.
Wacha movie endelea, au sio? Tunakumbuka kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anaondoka kwa Mama Diamond, design kama kulizuka na mambo kwamba ile gari ambayo Tanasha Donna Oketch aliweza kuachiwa, aliweza kupatiwa alipokuwa anasherehekea birthday yake.
Yeah.
Tunafahamu kwamba Tanasha alipewa gari ambalo lilikuwa linafanana copyright na la Mama Diamond, unajua.
Na mama.
So Diamond aliamua kuwapatia wote, akampatia Tanasha Donna Oketch gari ambapo pia akampatia mama yake ambaye Mama Diamond au Mama Dangote gari pia.
Yeah.
Unaona, sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuvunja yale mahusiano yeye pamoja na Diamond aliacha lile gari. Unaona, aliondoka bila kitu.
Aliondoka bila kitu
Yani aliondoka yeye kama yeye isipokuwa simu tu.
isipokuwa simu.
Yani simu ile ndo alienda nayo, na Karima Story alimwambia kwamba please please, chonde chonde, Tanasha Donna Oketch, kama unapenda haya mambo yasije kuwa mengi makubwa zaidi, rudisha hata hiyo simu ya watu.
Okay.
Unaona simu fulani hivi ambayo ilikuwa ni iPhone 11, au sio?
iPhone, yeah.
So baada ya yale maneno kuonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch ameliacha gari, Tanasha Donna Oketch ameliacha gari. Kuna wengine ambao wakasema kwamba Tanasha Donna Oketch pia kaondoka nalo gari. Unajua zile. So alipofanya interview akaclear kila kitu na kusema kwamba ni kweli gari nililiacha.
Gari la,
Sikuwa na nia ya gari, sikuwa na haja ya gari, so niliamua kuliacha. Mimi nyumbani kwetu kuna magari ya kifahari mengi tu. Kwa hiyo ya nini mimi kujibebesha mamizigo ambayo atanipatia lawama kwa baadaye? Nikaamua kuliacha lile gari. So baadaye sasa watu wakaanza kusema kwamba hilo gari liko wapi?
yeah, alionekana.
Hilo gari liko wapi? Unaona? Sasa baada ya ile maneno kusambaa sana, watu wakaja wakasema kwamba bwana tumemwona nalo Mbosso.
Yeah.
Unaona? Tumemwona nalo Mbosso. Sasa Mbosso alipokuja kufanyiwa interview akaulizwa kwamba oya, tunasikia gari la Tanasha unalo. Akasema hapana bwana, mbona mimi ili gari ni langu. Unaona, ili gari ambalo nimenunua kabisa ni langu, si kwamba nimepewa na Diamond kama ambavyo mashabiki wanadai. Ili gari nimenunua, hata kama nikikuonesha manalia makaratasi manini, ma insurance manini na kila kitu, ni gari langu kabisa nimenunua.
Na insurance yote manini.
Unaona, namba D kabisa. Na kweli bwana, hiyo issue ikiwa imepita, huyu Mbosso akawa amejitetea na nini, akawa ameeleweka kwenye jamii.
Akaeleweka. Kweli.
Na Diamond siku moja bwana, kwa unaa zaidi akarekodi, yani Mbosso alikuwa amekuja pale kwake Diamond kumsalimia na nini, sio wanatembeleana.
Yeah. Kweli.
So akaja nalo ile gari. Baada ya kufika pale, Diamond akaamua kuchukua simu na kuanza kurekodi, alafu anasema kwamba you have to know.
Yeah.
So design kama akaweza kuelewesha pale watu kwamba bwana, ili gari ni la Mbosso na ili hapa ni la Tanasha. Kwa wale wote ambao mlikuwa mnasema kwamba Mbosso bwana kapewa gari sijui na Mondi sijui nini, ni information ambazo hazina ukweli kabisa ndani yake. Unaona? Sasa baada ya kuzungumza hivyo, watu wakawa wamekilia hiyo kesi, haikuwepo tena. Kwa Mbosso gari yake likoepo, na Tanasha Donna Oketch gari yake ikawepo. Baadaye tukaja tukamwona Mama Diamond kila kukicha anaenda nayo wapi watu, hasa alikuwa anaendesha lile gari, alafu akifika kule anapoenda akipiga picha anafunika ile plate number. Unaona, sawa, si watu walikuwa wamesha meza plate number, unaona, kwa akawa anafunika zile plate number.
Yeah. Yeah.
Watu wakaanza kujiuliza, mbona Mama Dangote kila ukipiga picha unafunika hilo gari plate number, au ndo lile la Tanasha kwamba la kwako umeshaanza kulipaki, au la sivyo unaendesha yote mawili.
Watu wakahisi namba haionekani. Yeah.
Unaona, unaendesha gari la Tanasha, unaendesha gari la kwako.
Yeah.
Unaona, Mama Diamond hakutaka kabisa kujibu hilo swali. Na sasa hivi kitu ambacho amekuja kuhakikishia ni kwamba Mama Diamond si kwamba labda ana uhaba sana wa magari, ameamua kutusanua tena magari mengine ambayo yameweza kuingia mjengoni kwenye familia ya Diamond Platnumz, Mama D, Mama Dangote, Simba kutoka Mbuga Tandale, au sio?
Yeah, sasa hapo nawaza kwa sababu haya magari ni magari mawili bana. Ni magari, kuna gari la Uncle Shamte ambaye anasema Mr. Shamte, alafu na la Bisandra. Pale magari yale ni mawili. Sasa wamenunuliwa na Chibu au ni Chibu mwenyewe kamnunulia na babake?
Ndio hivyo. Sasa unashangaa nini sasa wakati pale Chibu ndo msimamizi wa yote?
La, hatari sana. Sasa huyu mzee Abduli bana akiona hivi.
Alafu zote gari hizo ni aina ya Impreza. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba sijui Diamond kaamua kuwachukulia sare kwamba bwana wewe kula Impreza na wewe kula Impreza.
Yeah.
Hebu chapeni mtaa.
Chapeni mtaa mpendavyo. Unajua Diamond anasema kwamba anafanya kazi kwa ajili ya mamake.
Unajua sometimes anafikiria kama kweli atakuwa amemnunulia gari Uncle Shamte, sawa, huenda ndo kwa sababu huyo Uncle Shamte ndo anamfanya mamake awe na furaha. Wakati mwingine tunaweza kusema hivyo, lakini mzee Juma, mzee Abdul Juma sa mwenyewe akiona vile mpaka mtoto wake anafikia kumnunulia gari mtoto baba mwingine ambaye hajamzaa,
wakati yeye bado hana hata pikipiki,
anauza viatu, hata baskeli tu, kibaskeli hana, huenda anacho ndani lakini hatujui, hata pikipiki hana kwa sababu anauza viatu. Umeona? Inauma sana, unajua hiyo pointi inafika pointi inauma sana. Yaani mama anabadilishwa magari, unaona, yani mama anakuwa anabadilishwa magari lakini mzee ndo hana hata gari.
Ananunuliwa mpaka baba wa kambo.
Ananunua mpaka baba wa kambo gari. Huenda baba Uncle Shamte kanunua mwenyewe, hatuwezi jua sana. Au Diamond ndo kanunua, unajua tunaweza tukasema tukaconfirm kwamba kanunua Diamond ndo kanunulia, kumbe ikawa hamna.
Diamond.
Unaona, ila magari ni kifupi, magari ni mapya na ameingia na mama Diamond ana yeye mwenyewe ndo kaposti. Kuna gari pale ukija utaziona hizo hapo nyeusi hizo. Kuna moja imeandikwa hiyo unaona Bisandra, na mwingine imeandikwa Mr. Shamte, au mwingine inaitwa gari ya baby, ameandika gari ya baby. Unaona? Sasa manake inaniuma sana mimi, yani kama kweli atakuwa amenunua Mondi, amenunulia Uncle Shamte nani? Sio fresh, mzee wake naye amtendee basi yake kama kweli atakuwa amenunua yeye. Na kama hajanunua yeye basi hongera kwa Bisandra na Uncle Shamte kwa kununua magari mengine tena. Wanazidi kuonyesha jeuri ya pesa. Wanaonyesha kwamba pesa ndio nguvu ya pesa inaongea na wanabadilisha magari kama wanavyotaka wenyewe. Unajua bana, ndio hivyo bana, pesa inaongea.
Pesa, wanasema pesa ndio kila kitu. Wanasema pesa sabuni ya roho. Wanakwambia ukiwa na pesa bwana hata dunia unainunua.
Yeah, of course.
Unahamisha watu kabisa, unaambia bwana hebu nyie tafuteni sehemu nyingine ya kwenda kukaa.
Hata nyumba unaweza kuambia hii nyumba isemi nataka kama ilivyo. Inyenyuke ihamie sehemu nyingine. Mimi nawapa pesa ya hapa milioni 100 hizo hapa, fanyeni kazi. Nyumba kama ilivyo inahamishwa mtaa, inahamishwa ilivyo hivyo hivyo inabebwa, utajua utaibebaje ila haitaki bomoke. Kwa ni nguvu ya pesa inaitwa. Kwa bana ndio hivyo bana, wametuonyesha na unaona mama Dangote anafurahi sana. Hadi ameandika karibu mtoto.
Ya Mama Dangote bwana amefurahi. Unajua Mama Dangote kila hatua ambayo anaipiga kwake ni furaha kubwa sana kwa sababu anajua ni wapi ambapo ametokea. Unajua mpaka leo hii kuja kufikia hatua ya kwanza kubadilisha magari manini manini, yani haamini, yani unajua.
Naona hapa ameandika karibu mtoto nyumbani. Maanake gari anaikaribisha nyumbani, karibu mtoto nyumbani. Ni gari fulani kali kweli, eh? Ni gari fulani ambazo za yani tunasema ni gari fulani ambayo akishuka kweli anasema ni mamake ya Diamond huyo. Au akishuka kwa Shamte anasema kweli
Alafu zote ni namba D.
Namba D zote mpya.
Kitu kali, yani kitu wanaita kilomita 0.
Kilomita 0. Ile zitakuwa zimeshatumika zile. Kilomita 0 ni mpira wa moto kuzifikisha.
Hamna kilomita 0 kabisa. Unajua hao mastaa bwana, hasa Diamond ni moja kati ya watu ambao wana pesa na nini, kwa ya hawataki kununua magari ambayo unakuta kilomita imeshatembea, sijui gari inatembea kilomita 800,000. Sasa ya nini hiyo? Unakuta imeshachoka. So anachukua zile zero kabisa. Leta pale hivi, bwana mama hii hapa hivi, baba wa kambo hii hapa hivi, alafu mshua kule design kama ila, lakini mimi natumaini kwa sababu Baba Diamond aliweza kufanya interview juzi hapa akaweza kusema kwamba jamani, mimi nipo sawa na wanangu, wale wote ambao mnasema mimi sipatani nao sio kweli.
Kuna mmoja alisema yule mzee kwamba anakuwa ananipa tu hela kidogo twakula, japokuwa si watu waga tuliziki. Sasa tujue kidogo ni cha, yani unajua kidogo mimi kiniambia anakuwa ananipa kila kidogo ya kula.
Anasema Ananipa tu hela tudogo tudogo
twakula. Sasa maana yake najua ni kama buku 5 na mwachia sasa mzee, hapo 5,000 bana utanunua nani? Hizo ndogo ndogo za hivyo.
Alafu star unaingiza milioni 100 kwenye show moja.
Yani hatari sana. Inabidi mzee unamtengea fungu hapa M5, mzee mfanye unachojua. Baadaye tena mzee vipi kuna tatizo lolote hapo nyumbani? Hamna, si nini nini. Unamshushia tena hata mzigo wote, hata anaenda pale Azam na ngano Bakhresa anaingia na ngano zake zote zile mifuko 200 na maskari yote nini, mzee mchukua hapo. Vitu kama vile ndio maisha yanaenda kwa sababu tunaishi mara moja.
Kweli.
Ya, kwa bana ndio hivyo Mama Dangote anafurahi, magari yameingia, yeye gari la mume wake na gari lake. Maisha acha endelee.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.